Yes, Ijumaa nzuri kabisa mwanamichezo, karibu sana. Mimi naitwa Juma Ayo, hii ni Kishamba TV Sport Buffet. Tunakutana hapa kujadili mchezo wa leo kati ya Yanga dhidi ya Singida Fountain Gate, mchezo wa ligi kuu ya kabumbu ya Tanzania Bara. Mechi inachezwa katika dimba la Taifa kwa Mkapa. Niko hapa na Mbavu Nene Salum, King Salum Pelembo. Karibu sana bwana, kwanza kwenye studio zetu hizi za Kishamba TV
Naam, nimefarijika. Imekuwa muda mrefu lakini hatimaye tumepata nafasi ya kuzungumza kuhusu mchezo wetu pendwa.
kabisa. Bwana, leo kuna mechi muhimu sana Yanga na Singida.
Yes.
Singida wanakwambia bwana, nimeona afisa habari wao wanakwambia wamechoka kuwa Yanga B. Tutarajie mabadiliko yoyote pengine kiufundi? Tutazame huu mchezo wa leo katika mwendelezo wa ligi kuu.
Juma, ligi imekuwa tough. Ukiangalia nature ya msimamo jinsi ulivyo, tuna ligi ngumu sasa hivi na unakutanisha timu kubwa, unazungumza hawa ni top 4 wa msimu ulioisha. Unazungumza Young Africans wakiwa mabingwa, Simba na Azam wakiingia katikati na Singida Big Stars back in the time. Sasa hivi ni Fountain Gate wakishika nafasi ya nne. Kwa hiyo unaenda kukutanisha big fish kwenye ligi yako, hautakuwa mchezo rahisi, lakini kinachozidi kufanya mchezo kuwa ni wa kuvutia na utakuwa na ushindani ni hiyo dhana ya kwamba ligi yetu imeenda kuwa na ushindani sana kwenye michezo tu ya awali. Young Africans amesha drop points tayari, yuko kwenye mazingira ya kuzipambania zile alama tatu zisiendelee kupotea. Kwa hiyo ni mchezo ambao una pressure kubwa, lakini kimsingi tunataraji kuona ushindani kwa pande zote mbili. Singida ni miongoni mwa timu ambazo zina wachezaji wengi wa kigeni. Nenda kaangalia ile technical bench setup yake jinsi ilivyo, unamtazama mwalimu mpya ambaye amekuja, mwalimu Ricardo Ferreira, lakini kwenye benchi wako kina Thabo Senong ambao wamekuwepo kwa muda kidogo. Kwa hiyo unapata display ya mchezo ambao utabeba dhana ya kimataifa kwa idadi ya wachezaji ambao wanapatikana kwenye timu zote, na utakuwa una ugumu wa aina yake.
Na tutazame kwenye kikosi cha Singida. Walicheza mechi kubwa dhidi ya Simba wakapoteza ule mchezo.
Yes.
Watu wengi wamekuwa wakioji idara ya kiungo kwenye timu ile. Kuna wakati mwalimu anaamua kwenda na Andambwile kwenye eneo lile kwa siku za karibuni. Watu wanajiuliza Darosa, kwa maana ya Gomez kwenye eneo la katikati matumizi yake kwenye mechi ya leo dhidi ya Young African, una prefer kama wewe ni kocha wa Singida, nani anaweza kamudu zaidi, kwa sababu Yanga pia bato yao kubwa ilikuwa katika idara ya kiungo.
Yeah. Yes. Kwa sababu ukiwatazama Young Africans sasa hivi wanacheza na idadi kubwa ya midfielders. Unamwangalia Aucho, unamwangalia Mudathir, then unaenda kwa watu watatu wa juu, Max, Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua ambao karibuni wamekuwa wanatumika kwa pamoja. Nature yao wote hawa ni viungo. Wakati Young Africans ina mpira, ina hold possession, maana yake una watu watano ambao wana uwezo wa kukaa na mpira kwa muda kidogo na kuifanya timu iwe na uwezo wa kumiliki zaidi. Kwa hiyo namna bora ya kuwa outshine ni kuongeza tu idadi ya watu pale katikati.
Kwenye eneo lile.
Kwa hiyo ukiniuliza mimi ni nani anastahili kuanza kwenye mchezo, nitakwambia ni vizuri kuanza na viungo watatu. Mmoja wa Singida ambao wataweza kumatch ama kuleta ile balance, kwa sababu kuna muda kwenye mchezo tu naturally hata hawa midfielders watatu wa juu wa Young Africans wanarudi pembeni kwenda kuwa wingers, kwa maana ya kurudi kwenye zile natural position, kusaidia kukaba, kusaidia kuona namna gani wanaweza kupunguza athari kwa fullbacks wao.
Watatu kwa upande wa Singida.
Kwa hiyo mnaweza kumatch kwa idadi ya viungo ambao mko nao katikati, na kuna wachezaji wa Singida ukiwaangalia wana uwezo na wao kuongeza idadi. Mtu kama Maruf Shakei anacheza kwenye position nyingi. Kwa hiyo wakati mna mpira au hamna, ni mtu ambaye anaweza kuingia hapa na kuibox hiyo midfield ikaonekana ina watu wengi, mkaweza kuleta ushindani unaofanana. Kwa hiyo ukiniuliza, nitaamua kucheza na viungo watatu, na kwenye kichwa changu namuweka Bruno juu yao, alafu chini hapa nitakuwa na setup ya Yusuf Kagoma na Morris Chuku.
Watatu.
Kwangu ukiniuliza, ndio ambao wamekuwa na ufanisi zaidi kwenye siku za karibuni. Then una Maruf Shakei kwenye flank moja, una Duke Abuya kwenye flank nyingine. Duke Abuya leo watu wanamuona anacheza pembeni, ni nature tu ya timu ambayo amekuja, lakini Duke Abuya anakuja hapa tunamuona na Kariobangi Sharks akicheza kama namba 10.
Kama na ndio.
Kwa hiyo bado anayo ile rhythm ya kuweza kutoa kitu kama ambavyo anatoa midfielder. Kwa hiyo nafikiri balance kwenye timu itapatikana kwenye setup ya namna hiyo. Maruf, Bruno pamoja na Abuya juu, Chini yao ni Morris Chuku pamoja na Yusuf Kagoma. Kwa hiyo hiyo ndio inaweza ikawa ni best combination ambayo inaweza kwenda at least kutoa ushindani dhidi ya Young Africans.
Mechi iliyopita ya Yanga na Azam, eneo la ushambuliaji ya Young African, kuna changamoto ilikuwa inaonekana. Hasa walikuwa wameweka Mzize kwenye eneo la juu. Hakuwa amefanya kitu sana zaidi, baadaye tukaona anajitokeza zaidi Aziz kufanya mambo pale na uwezo wake binafsi.
Yeah.
Eneo hili la ushambuliaji Young African kuelekea mechi ya leo wanalitibu vipi ili angalau tuone striker ambaye amepewa majukumu ya kufunga pia tunaona impact yake ndani ya mchezo?
Tunaweza tukaeleza mengi Juma, lakini ni numbers ambazo zina backup Mzize mbele ya striker mwingine yoyote ya Young Africans. Kwa hiyo tukubaliane, yuko pale kwa sababu amekuwa bora kuliko hao wengine wote anaocheza nao kwenye eneo moja. Sio Hafiz Konkoni wala sio Kennedy Musonda ambao wameweza kumatch kile ambacho Mzize amefanya. Tujiulize ni kwa namna gani Gamondi anaweza kutengeneza mazingira ya huyu Mzize kupata mipira kwenye maeneo ambayo atakuwa comfortable. Bado kina Azizi ukiniuliza hawatengenezi mazingira, hawarahisishi kwa Clement kuweza kuwa kwenye mazingira ya kufunga magoli. Ukimwangalia na yeye analazimika kwenda kupokelea mipira wide. Central striker ukienda wide, manake hapa ndani panabaki pakiwa hakuna mtu.
Hakuna mtu.
Kama wangekuwa wanaleta ile service pale yeye alipo, ingekuwa rahisi kumuingiza kwenye lawama. Lakini kitu kingine, mimi si muumini wa kile ambacho Yanga inafanya na hao watu watatu wa juu. Huwa na opt zaidi kuwa na natural winger. Ukimwangalia Max Nzengeli anashambulia kupitia katikati, anataka kutumia zaidi kitu tunaita half spaces, ile eneo kati ya defender mmoja na defender mwingine. Ukimwangalia Aziz naye ni huyo huyo, anataka kushambulia kupitia katikati. Ile D ile hatujapata midfielder sasa hivi ana uwezo wa kuitumia kumzidi yeye, kwa maana ya kushoot mipira kwa maana long range shots zile, lakini kupiga pass ambazo zina hatari kwenye eneo la tatu. The same story kwa Pacome Zouzoua. Kwa hiyo ukiniuliza nitakwambia balance ya Young Africans inaweza ikaletwa na kucheza na viungo wawili wenye nature ya kushambulia box, alafu kuwa na mtu mmoja ambaye anaweza kuprovide hiyo assistance kwenye wide, kwenye upande wa pembeni. Na natamani kuwa na winga wa kushoto, yaani huyo mchezaji ambaye ataingia aingie kwenye upande wa kushoto, kwa sababu ukimwangalia Max anaweza kucheza kulia, anaweza kucheza kushoto. Ukimwangalia Pacome the same story. Kwa hiyo kama mwalimu ataanza na Pacome pamoja na Azizi, then huku pembeni kuwe kuna mtu mwingine ambaye anaweza kucheza pembeni kiasilia. Ukiwaangalia Young Africans wako wengi, Skudu Makudubela, wakina Moloko, wakina Dennis Nkane, kina Faridi ambao hatujawaona muda mrefu. Otherwise ukiangalia michezo yao mingi ya sasa hivi, upande wa kushoto hauproduce, kwa maana hausaidii kwenye kutengeneza mashambulizi, nguvu iko kulia zaidi.
Kabisa. Nguvu iko zaidi kulia.
Na haiproduce kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna Lomalisa ambaye anahitajika kwenda kufanya majukumu mawili, ashambulie na wakati huo huo azuie. Mchezo kama wajuzi wa Azam amekutana na Jibril Sila ambaye hampi nafasi yeye kusogea kwenda kwenye eneo la tatu la uwanja. Kwa hiyo kumekuwa kuna hizi changamoto, lakini hawa ambao wanaamua kucheza nao juu hapo watu watatu wanawapa matokeo yaliyokuwa chanya. Lakini naamini kungekuwa kuna mtu ambaye anaweza kustretch hawa fullbacks, ni Mzize ambaye angekuwa na uwezo wa kupata penetration pass nzuri zaidi ama kupata crosses na kuisaidia Young Africans kupata mabao mengi.
Unashauri Singida wapishane na Young Africa na ama wakae kwa maana ya kusubiri na wacheze counter attacks kwenye mchezo wa leo?
Timu nyingi ambazo zimetaka kushindana na Yanga kwa kupishana nao, ukiwatoa Simba, wameenda kupata wakati mgumu, kwa sababu ukiangalia standings sasa hivi ni Yanga ambayo imefunga mabao mengi kuliko timu nyingine yote. Nazungumza mabao 28 kama sikosei. Dhidi ya hizi timu nyingine unaweza ukatoa nini? Bado kuna mazingira ambayo unahitaji kujibidiisha kuweza kushindana nao. Kwa hiyo ukiangalia nafikiri njia nzuri itakuwa ni kucheza kwa mbinu ambazo zimegawanyika ama zimechanganyika. Nasema mixed philosophy. Usishambulie sana wala usizuie sana. Cheza na mid block, wasubiri Young Africans kwenye counter. Una Shakei ana skills nzuri akicheza yeye mwenyewe, kwa maana ikitokea 1v1 situation ana uwezo wa kuondoka, 1v2 ana uwezo wa kuondoka, ana shoot kwenye maeneo ya mbali. Upande mwingine una Bruno Ana uwezo wa kufanya hiyo shughuli. Una Duke Abuya, wasubiri kwenye counters ili uweze kushindana nao.
Na yule Mkenya aliyekuja pia
Yes, una Rupia Elvis kwenye eneo la ushambuliaji.
Rupia.
Kwa hiyo wasubiri uweze kushindana nao, lakini mkitaka kupishana hivi utamtengenezea spaces na hao kina Azizi watakuadhibu tu kwa sababu wanahitaji hizo nafasi.
Favorite kwako kwenye mechi ya leo, nani unampa nafasi?
Bado Young Africans nitampa nafasi, lakini najua hautakuwa mchezo rahisi.
Hapana shaka utakuwa mchezo wa rahisi zaidi, lakini lazima mshindi pengine apatikane ama mchezo utoe sare. Mchezo unachezwa jioni ya leo katika uwanja wa Taifa kwa Mkapa pale kati ya Young African. Ni mwendelezo wa ligi kuu dhidi ya timu ya Singida Fountain Gate. Kumbuka Simba na Yanga siku zinasogea. Mimi naitwa Juma Ayo, nilikuwa na King Salum, Salum Pelembo hapa. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment kupitia mitandao yetu ya kijamii ile ya YouTube ya Kishamba Media, kadhalika ukurasa wetu wa Instagram. Mimi natumia Juma Ayo Instagram, X pamoja na katika mitandao mingine yote ya kijamii. King Salum vile vile, nikutakie siku njema.